Ulisema kwamba wakati ligi inaanza Simba walikuwa hawapati shida sana kupata matokeo kwa sababu timu nyingi zilikuwa zinapishana na Simba, lakini kwa sasa makocha wameona quality ya Simba haipaswi kupishana nayo, paswi kuwapa heshima, na imesababisha Simba kudorora kupata ushindi, na kama ukipata ushindi basi ni finyu sana.
Yeah. Yeah, yani maanake nazungumzia ile hatari ya Simba imeanza kuonekana dhidi ya wapinzani. Hicho ni kitu cha kwanza. Unajua msimu uliopita Simba ilikuwa inacheza na klabu zote, lakini klabu nyingi zilikuwa hazina hofu na Simba kutokana na daraja ambalo Yanga alionyesha na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mwalimu anapofanya tafiti zake ilikuwa ni ngumu kuweza kuiona Simba kama ni bora, na hata hiyo confidence wa wenyewe Simba walishaipoteza. Ndio maana
Ndio maana wakati ule timu yoyote kwambia Simba, Simba shekhe kawaida.
kucheza nayo kwa impi shida sana mwalimu. Sasa hivi ukiachana pia na hivyo vitu vyote, maana kuna vitu vile ambavyo vinamtisha mwalimu wa upinzani kwenye mpira. Cha kwanza ubora wa kikosi, alafu pia na ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye performance yake. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa mwanzo wakati Simba inaanza hakuna mtu ambaye alikuwa anaona kikosi cha Simba ni bora kwa sababu wachezaji wengi walikuwa ni wapya, hakijatengeneza muunganiko. Lakini pia ubora pia wa mchezaji mmoja mmoja, hakuwa mtu yoyote ambaye kwenye soka la Tanzania alikuwa na ufahamu. Tunajua takwimu za wachezaji, hata kina Sapong walikuja takwimu nzuri, si ndio? Hata wakina Joshua Mutale amekuja na takwimu nzuri huko alipotoka. Lakini takwimu bora zinatengenezwa na unapokuwa umefika katika soka letu la Tanzania, kwa sababu pia soka letu ni gumu sana kwenye kumfanya mchezaji haraka kwanza kutengeneza hiyo performance. Kwa hiyo sasa hiyo ikawa inapelekea timu nyingi kutokuwa na hofu na Simba. Ndio maana tunaweza kuona timu zikaoga mabao mengi. Hata mshambuliaji kijana yule Valentino Mashaka alitumia hizo chance naye pia akatengeneza profile yake kwenye michezo ya awali.